Manahodha pande zote mbili wameitwa Agrey Morris kwa upande wa Azam Football Club, Benjamin Edward Asukile, Abdihamid Moalin kocha wa Azam Football Club, Odhiambo kocha mkuu wa Tanzania Prisons yupo hapa. Karibu sana katika kabumbu hii, ni NBC Premier League, Azam Football Club dhidi ya Tanzania Prisons. Imepambanishwa ndani ya boksi kule, amekataa Benjamin Edward Asukile. Inapambanishwa kona nyingine huku, lakini inachezwa nje. Ni kona ya tatu mfululizo. Umakini katika ulinzi, wameanzishiana fupi safari. Ibrahim Ajibu anaipambanisha ndani kule. Oh, Abel Thomas bado inakataliwa. Jumanne Alfadhili ameclear. Kiso kuna kamatwa sasa na Abel. Na chapwa kofi kuingizwa ndani kwa Idris Ilunga Mbombo. Anaikamata Hussein Abel Thomas. Ananyosha moja kwa moja, ile inakuwa ni goal kick. Ni Salum Mesha Kimenya. Benjamin Asukile ingiza cross ndani kule. Akugusa mpira ule. Alimimina cross Benjamin Asukile. Ibrahim Abraham ameileta ndani ya box huku. Changalawe amecheza, hata hivyo mwamuzi anasema weka pale. Tiba inaendelea hapa. Haya ilikuwa ni mazingira ya kosa kosa zile ambazo zilitokea kwa Azam. Idris Ilunga Mbombo aliupokea mpira ambao ilikuwa ni rahisi kwa Hussein Abel kukamata, na ikawa ni kona ambayo alipata Tanzania Prisons. Wilbol Maseke naye akaijibu, hata hivyo akawa ametingwa, ikawa ni heri kwa Azam. Heka heka hizi katika nyakati ambazo mambo ni mengi, naambia tukae hivi. Bado anatafutwa mtu hapa. Idris Ilunga Mbombo ametafuta Idris Ilunga Mbombo. Oh! Pa faida Azam. Shabani Idi Chilunda alitafuta ni vipi anaweza kaanzisha, kamtengea Sebo, akarudishiwa Chilunda, akaipambanisha ndani huku Idris Ilunga Mbombo, heda ile ikachezwa na kona hii. Azam anaingiza jibu, weka ndani kule, lakini anakosa mara nyingine tena Idris Ilunga Mbombo ake naye kwamba nimo imegongwa kisigino, lakini pasi ilikuwa kipofu. Israel Sospita Bajana, wapi tunaelekea sasa? Amepenyeza pasi moja nzuri sana, lakini umahiri wa ulinzi umevuruga haya. Shabani Idi Chilunda, oh! Oh, anauweka kwenye net. Idris Ilunga Mbombo ametia pressure na mambo ya katiki, mambo yamekubali. Mashabiki wa Azam wanaamusha hisia za furaha, ni fahari. Walifanya majaribio ya kuzuia lakini kashindikana. Shabani Idi Chilunda akawalevya. Hussein Abel Thomas akamwachia kazi Idris Ilunga Mbombo. Bao la tano kwa Idris Ilunga Mbombo msimu huu ni bao la tano kwake. Jumanne Fadhili ni mkaza, alideflect akapambana Hussein Abel, lakini mapambano yake akaishia miguuni mwa Idris Ilunga Mbombo. Ibrahim Ajibu amekamata Hussein Abel Thomas. Mesha Kimenya anaingiza cross safi ndani ya box. Wilbol Maseke Changarawe amepunch. Sospeter Israel Bajana, Shabani Idi Chilunda, Prisons Salum Mesha Kimenya anawekwa chini na Bruce Kangwa. Salum Mesha Kimenya alikuwa anajaribu kupita hapa akakutana na Mwashilindi, imeingiza ndani kule. Wako salama Azam Football Club. Juu kule kwa Jeremia Juma, lakini wapi? Anyosha shuti la chini chini huku Wilbol Maseke Changarawe, inakuwa ni mali yake. Napambanisha nyingine ndani ya box huku. Oh! Oh! Lakini anafanya maisha yake kwa muda mrefu Zambia. Na ndiko ametambulika zaidi. Ilikuwa ni jaribio ambalo alifanya hapa Azam na Mbombo alikwisha fika. Ibrahim Ajib ameitanguliza, imekubali na amebakishwa chini, ikawa ni fao. Ramadhani Kayoko Akazuia asiendelee kucheza, kadi ya njano inatoka, ingia kwenye kadi ya njano katika mchezo huu. Zama Korokocho Ibrahimu Ajibu alishafanya maamuzi ya hatari kwa Tanzania Prisons kuhakikisha usalama. Imeingizwa ndani ya box, Wilbol Maseke anaikamata na anapoa nayo. Inaingizwa cross ndani ya box huku Benjamin Asukile. Imekuwa ni goal kick. Shabani Idi Chilunda amekamatwa shati, naambiwa baki hapa, wendi popote. Maisha Azam hapa toka 2012 mpaka 2016 katika timu ya vijana 18 akapanda timu ya wakubwa. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika sambamba na wasaidizi wake katika line zote za uwanja na fourth official Idris Mbombo ndiye ambaye aliwapa uongozi Azam bao moja kwao, lakini 0 kwa Tanzania Prisons. Karibu sana, karibu sana.
Twende daktari, twende, twende.
Yuko chini Idris Ilunga Mbombo, kijana ambaye anawapa jeuri Azam Football Club mpaka sasa akiwa mbele kwa bao 1-0. Wakati anatibiwa Idris Ilunga Mbombo alikwenda juu na Jumanne Elifadhili, lakini namna ambavyo alitua chini Benjamin Asukile ameitenga pembeni kule, inaingizwa cross moja hatari sana, lakini Wilbol Maseke Changarawe. Ibrahimu Ajibu anamtangulizia tena, imefika ndani ya box, weka kule, lakini Hussein Abel Thomas amekana, kafunge kwengine. Haya, Mudathiri piga vibaya kabisa mpira ule. Alianzisha Mbombo akacheza na Ibrahimu Ajibu, kadabra wa miujiza, akaituma kwa Shabani Idi Chilunda, lakini akawa mahiri sana safari hii Hussein Abel Thomas. Ni ngumu sana ile, Daniel ambao yuko pale na anawekwa chini, inakuwa ni foul, inakuwa ni faida kwa Azam Football Club. Ya chini kwa maumivu na kadi ya njano ikitoka kwa Mudathiri Said Abdullah, labda inaweza ikawa adhabu kwa Azam Football Club. Ezekia Mwashilindi Prisons amepata kona, Ibrahim amejaza ndani ya box huko, lakini wa kwanza ni Wilbol Maseke Changarawe. Sabianka mpishana nayo, yuko chini mchezaji wa Tanzania Prisons, inakuwa ni faida kwao. Mudathiri Yahya Abbas anaonyeshwa kadi ya njano, ni kadi ya kwanza kwa mchezaji wa Azam. Na hii ndio Mwashilindi katikati sasa pale anajaribu kufanya kitu Prisons, ni foul tena. Juma ndiye ambaye yuko nyuma ya mpira, aliingia namna hiyo Mudathiri Yahya Abbas. Ni mchezo hatari bila shaka. Ismail Azizi Kada anakwenda kuingia, nafasi yake ikichukuliwa na Ismail Azizi Kada. Ni miongoni mwa wachezaji ambao waliifunga Tanzania Prisons. Anaingia Mohamed Mkopi. Wataweza kubadilisha chochote Prisons? Eneo pasi moja ndefu sana huku kumtafuta Jeremia Juma na imefanikiwa kufika. Jeremia Juma anaipambanisha ndani ya box huku. Abraham anaingiza mpira moja kwa moja ndani kule, inakuwa ni goal kick. Na ubao bado anasoma ni 1-0. Haya, anaingia ndani ya box Idris Ilunga Mbombo, ingiza cross huku. Anaikamata Hussein Abel Thomas. Jaribu kuweka shuti la mbali lakini inakuwa ni jepesi kwa Wilbol Maseke. Sebo. Haya, Ibrahimu Abraham anaipambanisha cross nyingine ndani kule. Oh! Bado Jeremia Juma chagua upande. Anang'ang'aniwa Ramadhani Kayoko na wachezaji wa Tanzania Prisons wakijaribu kumshawishi kwamba lile lilikuwa ni bao. Hivyo wakati wengine Zekia Mwashilindi kwenda kumwambia mwamuzi lile lilikuwa ni goli, lakini Kayoko anamwambia pelekeni mpira pale. Hili lilikuwa ni jaribio la Tanzania Prisons wakati ule Hapa ndipo walikuwa waking'ang'ania kwamba alikuwa ni bao, lakini kwa marejeo ya picha imepambanishwa ndani ya Jeremia Juma. Katikati yao Jeremia Juma ni Ibrahimu Abraham mikononi mwa Charles Zulu. Amefanikiwa kupita Charles Zulu, anatoa cross majanga Charles Zulu nawekwa ndani kule, bado Prisons wako imara. Charles Zulu ameingiza Mbombo, oh Jesus, anauinua mpira ambao vipi utafika? Yes, umefika. Amejitangulizia sasa. Haya, kipa hayupo, lakini Jumanne yupo pale, na wakati huo yuko chini mlinda lango wa Tanzania Prisons Moses Kitandu ameingia kuchukua nafasi ya Jeremia Juma. Jela jela. Tukio lilikuwa hivi, alikuwa ni Bruce Kango yule, alikwenda kuvaana na Hussein Abel Thomas, kila mtu akaenda na 50 zake. CEO wa Azam Football Club Popat akisikiliza jambo na mkono kwenye tama, sio kwamba anasikitika, ni umakini tu katika kusikiliza. Puli inaingizwa free kick ile ndani ya box kule, Ibrahim Abraham, Wilbol Maseke, oh! Ramadhani Kayoko anakwenda kufika pale, na kama lingekuwa ni goli basi angeshaelekeza kadi ya njano. Kwa anaenda kupambana namna hiyo, akaenda kumzonga zonga Maseke maksudi ama bahati mbaya. Atafanya nini? Sabianka ameweka pembeni huku kwa Ibrahimu Abraham. Kosi imekataliwa ile na Lusajo Lukaga Mwaikenda. Ni Abdallah Salum Geri, Mudathir Yahya Abbas. I say 1 2 1 2. Mashallah. Charles Zulu sasa. Ni Charles Zulu yeye na Jumanne. Charles Zulu! Oh. Dakika 90 zinakamilika. Alama 6 mbele ya Tanzania Prisons wamejihakikishia Azam Football Club. 3 walizichukua Nelson Mandela Sumbawanga. Azam Football Club 1, Tanzania Prisons 0. Ulikuwa wakati wangu Mwakalobo.